Tunatulia kimya kwa ajili ya kukusikiliza, ee Mungu wa mbinguni. Tubariki Yesu, tubariki Bwana. Roho Mtakatifu wako akashuke sasa kusema nasi, akatuambie habari zako, tupate kupona sisi na watoto wetu, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu wetu wa mbinguni itukalie sisi sote tunaposikia neno lake. Neno la Mungu kutoka Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 6 mstari wa 6 na 7. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 6 na 7, nasoma kwa msaada wa Bwana. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Hilo ni neno la Bwana. Tukae. Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Lakini mimi ni mgeni leo, lakini sio mgeni pia. Niliwahi kufika hapa mara ya kwanza na kuhubiri hapa. Wangapi waliniona nilipokuja hapa? Sikumbuki tarehe, sikumbuki mwezi, sababu sawa. Wangapi basi wanafahamu jina langu? Maana nimewahi kuja hapa mmoja, wawili, japo mchungaji ameeleza kwamba naitwa Zakaria, lakini tumesahau. Yesu asifiwe. Amen. Basi naitwa Mwinjilisti Zakaria Mollel Masangwa, ni mstaafu. Nimestaafu 2021 tarehe 27 mwezi wa 6. Yesu asifiwe. Amen. Na nimekumbuka leo kuja kuabudu pamoja nanyi. Namshukuru sana mwinjilisti kwa kunialika. Mwinjilisti aliponialika nimefurahi sana, maana nilialikwa katika kanisa la Anglikana kwenda kufundisha kichwa kinachosema ushirika katika mitume. Sasa nilipoalikwa tena huku na ni masomo ya unyumba, nikakubali huku, nikafurahi sana. Yesu asifiwe. Amen. Lakini nia ni kuja kuwaona na ninyi mnione kwa sababu nawapenda. Amen. Wapendwa katika Bwana, leo ni Jumapili ya pili katika masomo haya ya unyumba yenye kichwa kikuu malezi ya Kikristo katika familia. Malezi ya Kikristo katika familia. Hebu naomba tuseme malezi ya Kikristo katika familia.
Malezi ya Kikristo katika familia.
Asante sana kwa kusema vizuri. Yaani katika familia tuleane. Katika familia yako na familia yangu, kwa sababu tayari tunaishi nyumba moja na Mungu anatuongeza. Kwa hiyo anatokea mtu hatujui kama wa tabia gani, lakini ili tuweze kuwa na uniform, tabia uniform, tuleane. Tuleane katika maadili ya Kikristo. Yesu asifiwe. Anasema tuleane katika maadili ya Kikristo ili tujinusuru, tuwanusuru watoto na tujinusuru hata na sisi. Na Mungu anamwambia Musa, katika watu utakaowaongoza na kuwaambia wamwamini Mungu na wafanye ibada, usiwaache watoto. Wafundishe watoto kwa bidii. Kuyanena maana yake wao wanasema, waseme mara kwa mara habari za Mungu, kuyanena. Uketipo sema katika nyumba yako, utembeapo njiani sema, ulalapo sema, uondokapo sema, waambie watoto. Hayo ndio malezi. Yesu asifiwe. Amen. Kulea ni kuwapa maadili. Maadili maana yake Kuwapa hekima. Hekima maana yake kuwapa busara. Uwape busara, uwape hekima, uwaadilishe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndugu zangu, lakini anasema tujinusuru kwa sababu tuko vibaya. Na huwezi kuona kama uko vibaya, huwezi, utaona matokeo hatua kwa hatua. Mtoto anakutukana hatua kwa hatua, anakugomea ukimtuma hatua kwa hatua. Sasa tuko vibaya. Kitakachotusaidia tukumbuke tulikosea wapi. Yesu asifiwe. Tulikosea wapi? Kwa nini huyu mtoto aokote tu haya maneno? Unamtuma mtoto anagoma kwenda au anakwenda kucheza mpaka. Kuna mahali mtu ameniita akaniambia nakata roho. Yaani ameniita nikiwa mwinjilisti, akaniambia mimi nakata roho, niambie neno la mwisho. Sasa mimi ningekuuliza ungemwambiaje wewe? Neno la mwisho niambie. Nikamwambia, kwa sababu hakuna muda kuwauliza ili tuseme. Mimi nikamwambia kwamba wasamee waliokukosea haraka haraka. Akaniambia sawa, sio neno hilo nimetaka. Kwanza nina watoto, mmoja anaitwa Salome, mwingine anaitwa Ana, mwingine anaitwa sijui nani, Upendo. Na wote nimewalaani. Sasa wale watoto wako nje wanacheza, nimewalaani. Nataka upate habari kwamba nimewalaani. Kwanza nimeuliza, wewe ungeulizwa na kufa, niambie neno la mwisho ungesemaje? Lakini nikakusaidia. Ili hata hivi ningekuuliza ungesemaje wewe? Kama hao watoto wako nje wamelaaniwa wote, wewe ungesemaje? Lakini nikawaita wale watoto. Akasema mbele yao. Nikamuuliza baba kwa nini? Akasema tatizo, hao watoto wakinipelekea maji bafuni, maji yanayotokota wanatoroka. Kwa hiyo nakwenda kuoga nakutana na maji. Nimeshavua nguo tayari kwa kuoga, wametoroka. Ili hata wasilete maji ya kupooza. Hiyo tu. Ndugu zangu, ni changamoto. Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema tuwalee, tuwahekimishe, tuwaadilishe ili tujinusuru na kuwanusuru. Yesu asifiwe. Ili ulikofika hapa, mahali hapa ulikofika, kutoka utotoni, ujanani hadi utu uzima, na yeye afike, kwa sababu ni hatari. Atakupelekea maji bafuni, atatoroka. Utamtuma dukani, hatarudi. Alafu anakuja jioni. Kwa nini wewe? Ndio tabia. Tuwanusuru, tujinusuru kwa sababu tuko vibaya. Ndugu zangu, maisha ya ndoa hadi malezi ya watoto yanahitaji umakini wa hali ya juu. Inahitaji kumakinika mno. Inahitaji kujitahadharisha mno. Yaani unatembea kama mzazi wa watoto na watoto wako nyuma yako, lakini uwe tahadhari, umakinike, uwe makini. Mama, uwe makini mbele ya mume wako. Usijisahau ni mke, ni mama wa nyumbani. Usijisahau. Ndugu zangu, ukishakuwa mama wa nyumbani na umekubali, na nimesema asubuhi, kuna nyumba na unyumba. Nyumba ni hii. Hata hii kanisa tunaposema kanisa ni nyumba tu, lakini kanisa ni mimi na wewe. Yesu asifiwe. Ndio sababu watu wanaweza wakagonga kelele wakaingia chini ya mti, lakini wakasema tumeingia kanisani. Kwa sababu kanisa si jengo. Kanisa ni mimi na wewe. Hata unyumba ni tofauti na nyumba.
Unyumba ni watu wawili waliokubaliana kwa ridhaa yao kuoana, kwa ridhaa yao. Maana pengine wako rika, pengine hata mmoja ni msomi, mwingine hata darasani hajaenda, lakini wanakubaliana kwa ridhaa yao. Lazima wawe makini, baba ajue mipaka na mama ajue mipaka. Katika malezi huhitaji mipaka. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ili isifike mahali tukazoeana sana au kupuuzana. Yaani unakuwa mume wa mtu alafu unaleta upuuzi, unaleta kuzoea, si sawa. Wangapi wananielewa? Wangapi hawanielewi bado? Ili uweze kufaulu kutoka mwanzo hadi juu, umakinike, jitahadhari. Na nimesema kama kweli mmeoana watu wazima wote, alafu mtazaa watoto na wao watakuwa wazima wote, na bado Mungu amewaweka, na bado Mungu anahitaji msemaji awe mmoja, si ndio jamani? Tukiwa wote tumekulingana, lazima msemaji kama baba yupo, si ndio msemaji basi? Au tubadilishe mama awe msemaji? Jamani, lazima mipaka muhimu. Ngoja tumsubiri baba aseme. Hilo jambo linakulinda, wala sio madharau, wala sio kutosoma. Tunalinda itifaki ya kulindana. Mimi mama nakuwa chini ya mume kwa sababu ndio itifaki ya mimi kulindwa kuwa mama watoto bora. Piga makofi kwa Yesu. Ukishaweza kujua hilo, usimzoee mume wako wala usimpuuze. Mke, usimzoee mume wako wala usimpuuze. Mume, usimzoee mke wako wala usimpuuze. Usije ukasema nimezoea haya maneno yake, nimezoea, ndiye anasemaga. Usizoee hivyo. Uliza kulikoni, kasemaje, kachanganyikiwa au anamaanisha au tufanye nini, ili upate kumsaidia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Uwe makini katika hilo, umakinike, maana maisha hayo yanahitaji uvumilivu, yanahitaji ustahimilivu, yanahitaji kusuluhishana. Mambo matatu mkishakubaliana kwamba mume na mke na watoto, uvumilivu muhimu, ustahimilivu muhimu, kusuluhishana muhimu. Jambo likitokea, malizeni, malizeni ili jambo jipya lipate nafasi. Lakini sio kusema si yaishe. Matatizo yale yaishe ni hatari. Yesu asifiwe. Malizeni kulikoni. Na si mbaya. Mimi naitwa Baba Abeli. Mungu amenipa watoto. Mtoto wa kwanza anaitwa Abeli na mke wangu anaitwa Mama Abeli. Si mbaya nikimwambia Mama Abeli nimekosea, nitakuwa bado mume bora. Basi nisamehe, maana nimekosea, nimekukosea, bado nitaitwa mume bora. Mke aseme nimekukosea, sio aseme sijachoma kitanda, narudi. Utarudi kufanya nini? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lazima tumakinike katika hilo. Mambo ya malezi yanahitaji umakini wa hali ya juu ili muanze maisha salama na kutoka salama na kumaliza salama. Makini. Lakini ile neno kusuluhishana, wapendwa, nimesema malizeni matatizo, yatasaidia sana kuwafanya wapya kila siku. Ni mpya kila siku, asubuhi, jioni, uaminifu wake ni mkuu kabisa. Yaani maliza.
Kwa sababu tatizo ni kwamba mkifunika hamtafaulu. Mimi ni mtu wa mifano sana, ni mwalimu. Yesu asifiwe. Amen. Kuna wakati katika kijiji kimoja mwenyekiti alitangaza kwamba sawa, kama mnakunywa pombe msinywe asubuhi, tafadhali fungeni maduka yenu asubuhi ya sijui nini na nini na nini, fungueni saa 6. Sasa kile kijiji walikuwa wanapika sana dadi, kwa sababu wamepata mahindi mengi, mahindi hayana bei. Sasa ili waweze kupata mahitaji yao wanapika dadi. Mwenyekiti ametangaza mkutano na mume na mke wameenda kwenye dadi. Lakini wanasema twende kwenye dadi ili tupate, maana tukaulize maswali. Leo mwenyekiti atatukoma, leo mtendaji atatukoma, lakini ili tuweze kuwauliza maswali, tukazigue kwenye dadi. Hivi mnanielewa, mnanishangaa? Sasa walipofika wakanywa asubuhi. Kwanza wameenda wakishikana, mke wangu, mume wangu, sio mbaya, mke wangu, mume wangu, mpaka kwenye dadi. Sasa walipokunywa, wakanywa, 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 mambo yakachemka. Wakakumbuka walichofanyiana, hawajatubiana. Wakakumbuka kule kwenye dadi, na dadi sio kilabuni, ni nyumba ya mtu. Haijaletwa bado, dadi haijaletwa kilabuni. Sijui kama huku mpaka dadi inaletwa kilabuni. Kule hapana, ni kwenye nyumba, maana ni siri. Ni sawa na piwa, ni siri. Wakanywa kwenye nani, nyumba ya mtu. Mama akapita ndani ya kwa mwenzake, akachukua panga, akamfukuza mume. Twende, twende hapa kukosana kusana hapa kwa hapa. Akampitisha katikati ya mkutano. Watu wakagawanyika. Mwenyekiti akasema wapisheni, ni mume na mke. Ilibidi mume aseme jamani, mshikeni, ni kichaa. Ndipo mume akashikwa. Basi kwa nini mke akashikwa? Akaambiwa acha mume wako. Akasema ndio, una bahati, mimi sio kichaa. Kila siku wewe wanaume wanakuja na chochote kitu, wewe unakuja short kulia kila siku, short kulia. Manake kuna nyumba inaishi kwa kutazama mlango wa nyumba nyingine. Wakikaanga kitunguu na wewe unataka kitunguu ikaangwe. Kwa hiyo unaishi kwa kutazama. Kuna watu wanabomoa nyumba zao kupitia kijiwe. Tumeenda kijiweni kukutana, basi tukirudi maneno, nyumba inagawanyika na sambaratika. Jamani, tuwe makini. Na ikitokea kwamba nimekuja short kulia, Mama Abeli atanipokea tu, ni mume wake. Kinachohitajika hapo ni maadili, ni hekima, ni kumakinika. Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, Mungu anahitaji tumakinike. Na ndio sababu ukisoma katika kitabu cha Wafalme 3:9a, Suleiman ni mfalme wa taifa la Israeli, mfalme wa pili baada ya Sauli. Mfalme wa pili, Sauli wa kwanza, akafata Daudi, akafata Suleiman. Nimerekebisha mwenyewe. Sababu jamani, kumbukumbu ni mstaafu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini sifa ya Suleiman, ana wanawake zaidi ya 300. Sifa. Sasa 300, hebu wape hao wakina mama 300, labda kwa ajili yake sasa watoto wangapi wangapi? Tuwape watatu watatu. Wanawake 300 mara tatu watoto ni mia ngapi? 900 jumlisha Suleiman. Sikiliza, mchungaji ameongeza Na wengine wengine sitaki kutaja hapa. Yesu asifiwe. Na bado aongoze taifa lenye watoto, lenye nani. Suleiman akahuzunika sana, lakini asemi, ni moyoni tu. Mungu akatazama moyo wa Suleiman, ana wanawake 300 na watoto hao na masuria kama mlivyosikia na taifa. Akawa peke yake anahuzunika tu. Mungu akamuuliza Suleiman, nikusaidie nini? Suleiman, omba lolote. Mimi nafikiri mimi ndio Zakaria, angeniambia mwenye mali, yaani maana yake Mungu ndio ana mali, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Kwa hiyo hakuna chetu. Maisha yangu mali ya Mungu, mimi mwenyewe mali ya Mungu, mke wangu mali ya Mungu, watoto wangu mali ya Mungu, mbuzi zangu mali ya Mungu, sasa ng'ombe mali ya Mungu. Sasa changu sijui ni nini. Changu ni chai kama nimekunywa, yaani nikifa ghafla hiyo chai ndio naenda nayo mbinguni. Hakuna zaidi. Kama watanivalisha kanzu ni kwa sababu hakuna mwingine wa kuvaa. Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo mimi ningeambiwa na mwenye mali, omba lolote Zakaria, ningesema nataka shikamoo nyingi kwa watu wote. Nataka kitambi kinachokwenda hivi. Nataka magari yote. Lakini Suleiman anaambiwa omba lolote. Ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 9a, akasema Mungu nipe adili. Yesu asifiwe. Mungu anasema Suleiman, nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, nipate kuingia kwa hao watu na kutoka salama. Kwa hiyo anaonyesha kwamba watu tunaowaongoza sio salama, sio salama, lakini wanategemea sauti yako, sio salama. Anasema nipe niingie kwao, nipate adili, niweze kuingia kwao na kutoka. Ndugu zangu, nipate kuadilika ili niwaadilishe wengine. Maisha yanataka umakini. Tatizo ni kwamba tunazoeana na kupuuzana, ndio tatizo. Kumbe maisha ya ndoa yana furaha sana mwanzoni, lakini mwishoni ni ndoano. Kwa hiyo mwanzoni kila mtu hukimbilia, hata mtoto wako atataka kuoa haraka, lakini ninyi wazazi mnataka kuachana na watoto wanataka kuoana. Ninyi mmechokana, hao wanataka kukaribishana. Kwa nini? Mwanzoni ni furaha, lakini mwishoni taabu. Tunahitajika umakini wa hali ya juu na kujitahadharisha. Tatizo langu na tatizo lako, hatukubali kosa, tunapanchi kosa kwa wengine. Kwa mfano, hata na mimi niwaulize haraka haraka, Watoto mnaosikia wa mitaani, wetu au sio wetu? Sinaona sauti ni wawili. Wengine wanapanchi kwamba watoto wangu wako salama. Nani kakudanganya? Unao hapa? Unafahamu wanachofanya? Manake watoto wana tabia ya kuigiza. Wakikuona kama wewe ni mkali, watatulia kwa heshima, kwa adabu, waache dakika 5, alafu ukawaangalie, utaona vituko. Kwa hiyo nikiuliza swali jibuni. Watoto wa mitaani ni wetu au sio wetu? Nimekubali wote, hata na mimi nimekubali. Watoto wasiotii ni wetu au sio wetu? Watoto wavuta bangi ni wetu au sio wetu? Watoto wasiotaka kusoma ni wetu au sio wetu? Usipowasaidia hao watoto, mtoto atakulaumu, Mungu atakulaumu, wewe binafsi utajilaumu. Kuna binti tumesikia kwenye vyombo vya habari, sasa sijajua kama ni mimi tu nani redio yangu sielewi, amemuua mama yake kisa amenyimwa Kwenda birthday ya rafiki yake. Kwanza alikwenda kwa nguvu, maana ni usiku, akaenda kwa nguvu, akaulizwa na mama yake, wakahitilafiana maneno, alafu akamuua mama yake. Sasa sijui kama ni mimi tu nimesikia tu kwenye taarifa ya habari. Jambo la pili, kuna mtoto amemuua baba yake na mdogo wa baba yake akamzika yeye. Jamani, yaani mpaka mtu anakuwa na roho ngumu kiasi hicho. Wametangaza, nimesahau mkoa. Jambo la tatu, kuna baba amemkatakata mke wake na watoto na wote wako hospitali, hata sasa iko kama hawajatoka. Jamani, saa nyingine sasa sijui kama kuna channel mimi ndio napenda kuangalia, sasa inanidanganya mimi sielewi. Mpaka unashangaa, mtoto au baba na unashangaa. Polisi wana kazi nyingi sana sana, Mungu awabariki kweli. Lakini Yesu atusaidie sisi na watoto wetu pamoja na polisi. Yesu asifiwe. Tupate kuwa salama ndugu zangu. Kizazi kinaharibika mno. Tunamhitaji Yesu. Mungu ameniambia kwamba hata kama sawa wamefanya hivyo, amemuua mama yake, amemuua baba yake, ameua nani, eh? Anasema tabia hiyo mbovu imeanza kwetu wazazi. Kwa sababu tumesema watoto wa mitaani wetu au sio wetu, tumesema wetu. Kwa hiyo hiyo tabia wamevuna kutoka kwetu. Kwa hiyo tunavuna sasa. Kama kuna watoto tuliowashindwa, tunavuna tulichopanda. Tutubu ili Mungu aturudishe kwenye mstari na watoto wetu. Mwalimu wa watoto ni mzazi wake, ni mwalimu wake, ni kanisa lake. Mzazi ukikwepa, mwalimu ukikwepa, kanisa ukikwepa, ukikwepa majukumu, utakwepa adhabu. Tufanyeje? Kitabu cha Joel 1:3, kitabu cha Kutoka 12:26 na 27. Naomba moja asome. Nani atasoma Yoeli 1:3? Anyooshe, nimruhusu yule nitakayemruhusu kwamba wewe soma. Jamani, ni miwani au? Nani atasoma Yoeli? Asante sana dadangu. Yoeli 1:3. Mwingine atasoma. Nani atasoma Kutoka 12:26 na 27? Asante sana mamangu. Tuanze na Yoeli.
Yoeli 1:3 inasema, waarifuni watoto wenu habari yake.
Basi basi, waarifuni watoto wenu habari za Mungu.
Watoto wenu wakawaambie watoto wao.
Watoto wenu wakawaambie watoto wao.
Na watoto wao wakakiambie kizazi kingine.
Na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Waambie watoto. Kutoka
Kutoka 12 mstari wa 26
na 27.
Ndio. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza.
Kisha watoto wenu watakapowauliza, maanake watoto wenu wana maswali.
Nini maana yake utumishi huu kwenu?
Nini maana yake utumishi huu kwenu?
Ndipo mtawaambia,
Ndipo utawaambia hivi,
ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana.
kwa kuwa alipita juu ya nyumba
Kwa kuwa alipita juu ya nyumba
za wana wa Israeli huko Misri,
za wana wa Israeli huko Misri,
alipowapiga Wamisri,
alipowapiga wa Misri,
akaziokoa nyumba zenu.
akaziokoa nyumba zenu.
Hao watu wakainama vichwa na kusujudia.
Hao watu wakainama vichwa na Yaani kwa sababu hao watoto, waambie watoto wenu, wakawaambie watoto wao, watoto wao wakakiambia kizazi chao. Na watoto wakikuuliza utumishi huu ni nini? Kwa nini unakwenda kanisani Jumapili unaacha shughuli zinaharibika? Mwambie ni utumishi kwa Bwana. Yesu asifiwe. Kwa nini unaimba kwaya kila siku, unakwenda kwenye mazoezi, mambo yanaharibika na biashara inaharibika? Mwambie ni utumishi kwa Bwana. Bwana ametupigania. Ajue unapomvusha lami, mwambie unaangalia huku, unaangalia huku, kisha uvuke. Ukiwaambia hayo, atawaambia watoto wao, na watoto wao watakiambia kizazi chao na kizazi chao. Yesu asifiwe. Wataambukizana. Waambie ili waambukizane, ili wewe uwe salama. Waambie ili upate kuwanusuru na kujinusuru. Kwa nini unapeleka sadaka nyingi kanisani? Kwa nini? Kwa nini unapeleka ng'ombe kule shambani? Sisi tunaleta ng'ombe, tunaleta mavuno, tunaleta nini? Mtoto anauliza, unapeleka mahindi magunia? Kwani Mungu ametusaidia kupalilia? Mwambie ni utumishi kwa Bwana, ameziokoa nyumba zetu. Kwa nini unapeleka sadaka kubwa kanisani? Mwambie ni utumishi wa Bwana. Ametupigania, ameokoa nyumba zetu. Ajue, akijua atawaambia watoto wake, na watoto wake wataambia kizazi chao, na sisi tumenusurika. Baada ya sisi ni wao. Sasa waambie wamheshimu Mungu. Ukiwaambia wataambukizana. Wamtumikie Bwana. Ukiwaambia wataambukizana. Mweleze mtoto utoaji wa sadaka. Ukimwambia wataambukizana. Sasa tunahitaji tuombe, ndugu zangu, tusimame. Kwa sababu tumesema hata wale wanaovuta bangi, kama si wa kwangu niliyemzaa, lakini pengine ni mtoto wa mtoto wangu, au ni mjomba wa mjomba, au nani, au hata kama sina uhusiano, lakini mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Sasa hatujui yuko wapi hata sasa tulipo. Sisi tuko salama, lakini hatuko nao. Nawashukuru sana wale waliofika hapa na kuimba. Yeah? Walikuwa wanashuhudia kwamba wazazi wanatusaidia. Sasa hatujui wengine wako wapi. Tumuombe Mungu sana kwa dakika 5. Mwambie Mungu akusaidie nini kwa mtoto huyo. Awatoe watoto wa mitaani, awarudishe nyumbani. Awatoe wale watoto watukutu wawe watoto wema. Omba dakika 2 kumwomba Mungu, na kama watoto wako ni wema sana, mshukuru Mungu wakati tunaomba. Mungu Baba yetu mwema, katika jina la Yesu tunakushukuru sana Bwana kwa sababu umesema nasi maneno yako, umesema nasi maneno haya. Lakini kila tunapojipima kwamba hatujawa sawasawa katika kukutumikia na katika kuwaambia watoto habari zako, maana tungewaambia wasingetokea watukutu wa jinsi hii, wangeambizana ili Yesu endelee kutukuzwa, ili Yesu endelee kuheshimiwa, ili Yesu endelee kusemwa kila kona na kila mahali. Tumejisahau. Utusamehe Mfalme, wasamehe wazazi hawa, wasamehe watoto hawa, tusamehe, kisha tukusanye kwa upya tena. E Mungu wa mbinguni, tufanye wako mwana wa Mungu. Ninajua kwamba katika ibada hii tumekuja na mawazo yetu, lakini mawazo yawe ya kukuomba kwa ajili ya kuturudishia watoto waliotukimbia, wake waliokimbia waume zao, waume waliokimbia wake zao. Yesu, tukutanishe tena pamoja. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu utatenda. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Astahili.